Sometimes online kuna uconman mingi mpaka msijali nimembao. Sijui mbona, sijui nafikiria nini ama ni juu nimeshiba. Ona, sometimes online kuna ukora mingi mpaka hujui uamini nani. Kuna mtu ako inbox yangu anasema sijui alifutwa kazi, sijui ako na shida, sijui ako na whatever whatever whatever. Anasema sijui nimsaidie, sijui ana kazi, sijui nini. Sasa anaomba usaidizi. Lakini hapo chini akasema naweza msaidia sijui na kikombe, sahani, juu kwa nyumba empty aliuza vitu za nyumba. Okay? Ako anataka either anything, anga sijui sahani, kikombe. So what do you think? Ni trap ndio nitume pesa guys, ama nimwambie akujie? Juu watu hufanya hivyo wakidhani juu akiwa ameomba sahani, unajua inaweza kuwa trap, afikirie. Watu wanaingia kwa akili yako, wanaona vile utafikiria na wanakunini, wanaku blackmail. So did she say vikombe na sahani ndio nione ako genuine juu hajaomba pesa, thinking that I will say wacha nitume pesa, ama nimchukue on her request nimwambie akujie sahani na vikombe? I'm just asking. Unajua sometimes tunachezea kwa reverse psychology hivyo. Nimwambie akujie sahani na vikombe, tuone kama ata show up. Juu najua mtu anaweza kuambia hivyo thinking sasa utaona juu hajaomba pesa, lazima huu ni mtu ni genuine, nimwekee pesa, si ndio? Tumwambie aje? Mimi nafikiria nimwambie akujie hizo sahani na vikombe, tuone kama ata show up. Juu hii TikTok nayo ni ukora tupu, kila mtu ako hustle, kila mtu ako mboka. Hata ujuagi usaidie nani, juu everybody is mlishajua mahali easy ya kupata pesa. Kuomba, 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 hata ujuagi nani ni genuine na nani hayuko genuine. Alafu ukipeana ukaagi mtu mzuri unakaaga mtu mjinga juu unajua umedanganywa na ukaingia box. So you are stupid. Si ati wewe ni mtu mzuri. You're just stupid. Ni mbaya msee, ni mbaya.